Septemba 2023 alinitafuta huyu jamaa anaitwa Jerry. Huyu jamaa aliniandikia ujumbe, aliandika hivi: habari, nahitaji kujifunza biskuti na ninahitaji pia mashine ya biskuti, nisaidie kiongozi. Umeona? Na mashine nitapata vipi? Hapo nikampa mwongozo, nikamwambia kila kitu nitakuelekeza, nikampa namba ya malipo, akalipia, tukaanza somo. Jerry alijifunza kwetu biskuti. Changamoto ilikuwa kwamba biskuti zake sehemu ambayo yupo ni maeneo sio ya mjini sana, kwa hiyo wateja wake wengi ni wa shilingi 100 kwa biskuti moja. Kwa hiyo akaniuliza tunafanyaje ili niweze kupata faida kwa kuuza shilingi 100, nisiuze kwenye zile container na kuuza 2000 3000. Mimi wateja wangu ni wa 100 100, afu nauza jumla. Kwa hiyo Jerry nilimshauri namna gani ya kufanya, namna gani aweze kuuza kwa jumla na kuuza kwa shilingi 100 100. Basi akanitumia, tukachati sana hapo katikati, tumechati sana, tumefanya sana kazi, tumefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu formula ambayo hata mimi nilikuwa nayo ni ile ndogo ya kutengeneza tu cookies za kawaida. Baadaye tukaamua ku prove, kuifanyia mabadiliko, tukatengeneza kitu kama hichi hapa. Leo amenitumia mwongozo wake, anapaki kama hivyo. Yeye anauza jumla, humu anapaki biskuti 120. Kwa hiyo kuuza anauza shilingi 10,000. Faida ya yule ambaye anaenda kuuza kule reja reja, anaenda kuuza anapata 12,000, faida yake shilingi 2,000. Ameandika hivi: mwalimu, mimi kama kijana nahitaji pesa, na pesa ili kuipata nahitaji mbinu, na mbinu anazo Mwalimu Saranga. Mimi nakushukuru sana kwa kunipa mbinu, ubarikiwe sana. Uendelee kuinua vijana wengine, usichoke kutupambania, kwa pamoja tujenge taifa. Shukrani. Akaonyesha alama ya kushukuru. Kwa hiyo kazi yake Jerry ni hii hapo. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Jerry amechukua kitu cha kawaida, biskuti tu. Tena nakumbuka siku ile nimemfundisha, siku hiyo akaenda kununua oven na akaanza kujaribu hivi vitu kama hivyo. Saizi hadi ana oven kubwa, au uzalishaji wake mkubwa sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaamua unajiposition wapi. Usikae nina degree siwezi kufanya chochote, nina masters siwezi kufanya chochote, au mimi sina elimu siwezi kufanya chochote. Usijichukulie kawaida. Kuna watu hicho kitu kidogo ambacho unakidharau kwa kuiona kidogo au kina pesa ndogo ndogo, ila kuna watu wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia hicho hicho kitu kidogo. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema, bye bye. Hiyo ndo kazi ya Jerry.